Naitwa Juliet Alois Mgimwa, nimetokea Pawaga. Yaani nilikuwa nafanya kazi nikawa nimemtafuta mtu wa kusaidiana naye. Sasa baada ya hapo yule mtu akawa ameinuka kiburi. Yaani kila kitu anakuwa kama anadharau, nikimwambia kitu hanielewi. Nikawa nimepeleka ofisini ili kusudi wasuluhishe wale wakubwa kwamba yule mtu naomba nibadilishe nichukue mtu mwingine. Wale wakubwa wakawa wamekataa. Wakasema kama huyu hapa hatatoka, labda utoke wewe. Kwa hiyo mimi nikawa nimefukuzwa ile kazi yangu. Nilisikia matendo makuu ya Nabii Yannick. Kwa hiyo nikawa nimechukua namba nikampigia siku ya jana. Nikamwambia nitakuja. Kwa hiyo nilipokuwa njiani ndio nikawa najihisi tumbo linauma. Nilipofika stendi nimeteremka, nikawa nimeenda vyoo vya kulipia. Sasa nilipofika chooni kinyesi kimetoka kama mithili ya utumbo. Sikuwa naelewa kama na vitu kama hivi ndani ya tumbo langu mimi. Ndio kwamba niingize mkoba wangu nimuonyeshe. Ndio nikaleta hapa. Kufika kanisani mtumishi akaniambia kwamba wewe ulikuwa una huruma ukamkaribisha ili mfanye naye kazi, na baada ya hapo yeye akaenda kwa mganga akakuroga, akazika mbuzi wawili na wengine akagawasha watu wakala. Kwa hiyo akatamka kwamba kazi yako wewe iwe yake, wewe ukose kazi na ikiwezekana ufe. Nabii Yannick, haiwezekani mtu akafika hapa akaondoka na magonjwa alionayo au na vifungo alivyonavyo, haiwezekani. Ukifika hapa kila kitu kimeisha.
Hiyo ni kazi ya Mungu na Mungu anaendelea kuwahudumia watu wake ndani ya mkoa wa Iringa. Iringa na vitongoji vyake vyote. Mimi niwakaribishe tu kwenye mkesha ambao nilikuwa nimeahidi toka jana ya kwamba hakuna nguvu ya uchawi itakaovuka na watu wa Iringa dunia nzima. Maana yake yoyote atakayekanyaga kwenye hii ibada ya kanyaga mafuta itakuwa ni ibada ambayo inaashiria nguvu si ya kawaida. Kama unaona tayari mtu amepiga simu akiwa njiani kutoka kwake Pawaga, anijui simjui, na nikamwombea nikamwambia karibu, akafika barabarani tumbo na vitu walivyomroga viko pale, bali Mungu atamsaidia na Mungu anaendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wa Iringa na vitongoji vyote, na Mungu awabariki.